Moja kati ya bidada ambaye amekuwa ni maarufu sana kibongobongo sasa hivi anazungumziwa sana ni Kigagula kama jina la utani, lakini wengi tunamfahamu kama Diva the Boss, moja kati ya mtangazaji wa kitambo sana pale Clouds Media. Bidada fulani ambaye ana sauti fulani hivi ya kumtoa nyoka pangoni, yani alikuwa akianza kipindi chake kile mida fulani ya saa 4 nikizungumzia Ala za Roho mpaka mida fulani hivi ya midnight kama saa sita saa sita hivi, basi watu wanafurahia sana. So Kigagula Diva amekuwa ni moja kati ya bidada ambaye anazungumziwa sana, licha ya kwamba sasa hivi design kama amekuwa busy sana kufanya mambo yake na kuacha kuzungumzia maisha ya watu wengine kama jinsi ambavyo ilitokea juzi kati. Diva alikuwa anazungumzia sana maisha ya Alikiba, akitishia kuvujisha chati mpaka video ambazo anadai kwamba walikuwa na Alikiba kitandani na vitu vingine kama hivyo. So sasa hivi amekuwa busy na maisha yake. Ukiangalia katika akaunti yake ya Instagram amekuwa akiposti posti video fulani za mapishi. Tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhan, so amekuwa akipika pika misosi na kuuza na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiangalia katika swala la utangazaji pale Clouds Media, design kama unafuatilia story ambazo nakusogezea, basi utakuwa unakumbuka vizuri kabisa nilikusogezea story ya kwamba Diva katimuliwa pale Clouds Media, sasa hivi sio mfanyakazi tena wa Clouds Media, lakini chanzo ni kutokana na issue ambayo ilitokea baina yake na Alikiba, kipindi ambacho wasanii wawili wa Alikiba, nikizungumzia Chidi na Killy, wanajitoa record label ya Alikiba, nikizungumzia Kings Music. Diva akamposti nikimzungumzia Killy na Chidi, lakini baada ya kuwaposti akawapongeza kuweza kuondoka katika record label ya Alikiba. Mashabiki wakaanza kumtukana sana Diva kwamba kufanya vile inaonekana kama ana bifu fulani na Alikiba, na tunafahamu kwamba sasa hivi Diva alikuwa msapoti kabisa Alikiba, msanii wake alikuwa ni Harmonize, umeona. Kwa hiyo watu wakaanza kumtukana kwamba huenda Diva alikuwa anamtaka kimapenzi Alikiba, ndio maana akafurahia sana kuona Killy na Chidi wakijitoa kwenye lebo ya Alikiba. Lakini baadaye Diva baada ya kuona matusi yamekuwa mengi sana, ikabidi atoe zile chati ambazo inaonekana kama Alikiba ndo alikuwa anamtaka kimapenzi Diva, lakini sio Diva kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi, nikimzungumzia Alikiba. And of course tunafahamu kwamba Clouds Media Limited ni kampuni moja kubwa sana, so mara nyingi sana Diva amekuwa kama na chonganisha wasanii wakaona kama isiwe kesi, tumeshachoka na tabia zako, basi wakaamua kumpiga pending. Na tumeshuhudia kwamba kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba nikimzungumzia mwanaume ambaye ameweza kuzaa na nikimzungumzia Gigy Money Mo J ndo ambaye sasa hivi amechukua nafasi ya kipindi cha Ala za Roho ambacho Diva the Boss alikuwa anatangaza. Unaambiwa kwamba hiki ni kitu ambacho nimeona baadhi ya peji huko Instagram za udakudaku, umbea umbea wanazungumzia. Unaambiwa kwamba hiki ni kitu ambacho Diva the Boss amelia sana, yani mpaka unapomuona sasa hivi Diva akiwa yuko busy kufanya vile vitu huko Instagram ni kutaka kupoteza tu, unajua stress zile na vitu vingine kama hivyo. Lakini unaambiwa kwamba ni kitu ambacho kilimliza sana kuona kipindi ambacho amekitumikia kwa muda mrefu, kipindi ambacho kimempa ujeuri mkubwa sana Diva kujiona mrembo na vitu vingine kama hivyo, mwanamke mwenye sauti nzuri Tanzania, umeona mpaka anafikia stage anakuambia kwamba unajua zile kujishaua, mimi mali yangu milioni 500. Umeona kwamba yeye ni mrembo sana, ukitaka kumuoa basi uende na mali kama milioni 500 na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumeshuhudia baada ya hapo Diva amekuwa busy sana kama jinsi nilivyokuambia na kazi zake za kupika vyakula, na sasa hivi amesema anafungua chaneli yake nikizungumzia YouTube ambayo itakuwa inaitwa Diva the Boss Television. So design kama ni ishara tosha kwamba hatarudi tena pale nikizungumzia Clouds Media, yani hiyo ndo moja kwa moja Diva akatoka. So naambiwa kwamba Diva alilia sana kuona nafasi yake ambayo ameitumikia kwa muda mrefu sana pale Clouds Media amechukua mtu mwingine, nikimzungumzia Baba Maila, nikimzungumzia Mo J 360. So hiyo ndo story kubwa kuhusiana na Diva kwamba alilia sana, lakini sasa hivi design kama WATANZANIA wengi sana pia wanaumia kumwona Diva kipindi ambacho anapitia. Ukiangalia katika posti zake, licha ya kwamba bado watu wengi wanamtukana sana anavyokuwa na posti hizo videos ambazo anaonesha mapishi yake na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanamuonea huruma sana katika kipindi kigumu ambacho Diva anakipitia. So story imekaa hivyo, unaambiwa kwamba Diva kaumia sana kuona nafasi yake pale Clouds Media akachukua Mo J 360. So share na sisi mwone yako, nadhani kwamba Diva alideserve kitu kama hiki, lakini kosa kubwa ambalo mashabiki wengi sana wanamlaumu ni kwamba Diva jinsi ambavyo inaonekana ni kama ni mtu ambaye ni mtangazaji sawa, lakini Lakini kama alikuwa anakorofisha wasanii, kuchonganisha kwamba leo anamsifia fulani kwamba akafanya kitu fulani, lakini huku nyuma anamzungumzia msanii mwingine hivi na vile. Kwa watu wengi wanafurahia kuona hivyo, kwani walikuwa hawapendi kuona Diva akiwachonganisha wasanii kwenye game. So drop your comment kwa hilo, unachukuliaje hii? Diva alikuwa na deserve punishment kama hii ya kufukuzwa pale Clouds Media? Tuachie mwani yako, sisi tutapita na ujumbe wako. Mimi naitwa DCB Mr Informer, tukutane tena wakati mwingine hapa pandani. Bye bye.